الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا نشرك بالله شيئا ولا نتخذ من دونه وليا. والحمد لله الذي له ما في السماوات والأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المنتجب، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن الإمام الصادق عليه السلام أنه قال: خطب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام يوم الفطر فقال: أيها الناس، إن يومكم هذا يوم يثاب فيه المحسنون ويخسر فيه المبطلون، وهو أشبه بيوم قيامكم، فاذكروا بخروجكم من منازلكم إلى مصلاكم خروجكم من الأجداث إلى ربكم، واذكروا بوقوفكم في مصلاكم وقوفكم بين يدي ربكم، واذكروا برجوعكم إلى منازلكم رجوعكم إلى منازلكم في الجنة. عباد الله، إن أدنى ما للصائمين والصائمات أن يناديهم ملك في آخر يوم من شهر رمضان: أبشروا عباد الله، فقد غفر لكم ما سلف من ذنوبكم، فانظروا كيف تكونون فيما تستأنفون. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa neema, mwingi wa baraka, ambaye ametuneemesha kila aina ya neema. Ametupa siha, ametupa umri, ametupa fursa ya kumwabudu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ametupa fursa leo tumekutana katika sehemu hii takatifu kuadhimisha sikukuu ya Eidul Fitr. Siku ya leo katika khutba yangu nataka kusimama na nukta tatu kwa ufupi, sababu leo ni yaumul Jumaa, wakati ni mfupi na sitaki kuwachelewesha. Nukta ya kwanza ni kuhusu siku hii ambayo nataka kusimama na maneno niliyoyasoma katika khutba ya Amirul Mu'minin aliwahutubia Waislamu siku hii ya leo. Nukta ya pili, nataka kusimama kidogo na masala yanayoendelea ulimwenguni ya Falastini. Nukta ya tatu, nataka kumalizia kwa nasaha mbili tatu kwa mambo yanayoendelea katika maeneo yetu kuhusu mwezi. Nukta ya kwanza, khutba niloisoma wamehutubiwa watu kabla ya miaka 1400 kama siku hii ya leo.
Na mwanafundi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaonesha siku hii ni siku gani, kiliomo ndani ni kipi, na tunachotakikana tukifanye ni kitu gani. Kwa sababu ndugu zangu, tunapofanya jambo lolote kama hatuelewi madhumuni yake, tutakosa mwelekeo wa kuelewa sisi tutatakikana tufanye nini. Ndiyo yale maneno wanenayo Waswahili, huenda mara nyingine tukaenda tukalia harusini ama tukateka matangani kwa sababu ya kutoelewa madhumuni ya kile tulichokiendea. Idi kwetu tusikubali kufananishiwa na sikukuu za wengine, kwa sababu wengine wana sikukuu, wana madhumuni yao, wana na mitindo yao ya kusherehekea. Tunapoitukua ile mitindo yao inaolingana na madhumuni yao, tukaieta kwetu ambayo ni mitindo hailingani na madhumuni yetu, huwa hapo sisi tumekosa mwelekeo. Idi hii ya mfungo kwanza ni idi ya maanisha nini? Imam Ali atuambia, ayuhannas, enyi watu, inna yaumakum hadha, siku hii yenu ya leo ya Eidul Fitr, yaumun yuthabu fihi almuhsinun, ni siku wanaolipwa waliotenda wema mwezi wa Ramadhani. Wa yakhsiru fihi almubtilun, na ni siku hupata hasara kubwa wale walokosa kutumia fursa ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ni siku kuu kwa kadri ulivyoweza kufaidika na nini? Na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo sherehe yako, starehe zako, furaha zako ziwe saa zote za hudhurisha hisabu hii. Je, mimi Ramadhani niliitumia? Na kama niliitumia, je, inastahiki leo nifurahikie? Aendelea kutuambia, atuambia wakati ya siku hii leo tuko hapa na wataka muhudhurishe katika taswira yenu siku ya Kiyama. Ndio akatwambia wahuwa, na siku hii ashbahu biyaumi qiyamikum, yafanana mno na siku ya Kiyama, yafanana mno. Kivipi? Tupe wajhi shabah. Atwambia kwa sababu siku ya Kiyama ni siku watu watatoka makaburini kwenda kupokea nini? Hisabu zao. Kwa hivyo fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, huyo amefaulu. Wa amma man utiya kitabahu bishi, huyo amekhasirika. Sasa na leo pia sisi hatuwaoni. Baadhi ya riwaya zimepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema leo katika milango ya misikiti hakuna nafasi kwa malaika wanapoteremka, hakuna nafasi, hatuna mato tu ya kuwaona. Na ndio utaona katika ile dua ninayoisoma wakati wa kuswalisha, nilipofika katika kuswalia tukanena wasalli ala malaikatika, waswalie nani? Wako na sisi, wametumwa kuja kutupa bishara na mikono ya nini? Ya hongera. Kama siku ile watakapokuja kutupa zitabu zetu, yeo watupa mikono. Wa huwa ashbahu bi yaumi qiyamikum, siku hii yafanana mno na siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mama Ali atuambia, kuanzia mkiamka alfajiri mpaka mkimaliza hii siku, hudhurisheni taswira kamili ya siku ya Kiyama. Kivipi? Asema fadhkuru, jikumbusheni. Umeshaoga nyumbani, umevaa nguo zako, wataka kutoka kuja msikitini, jikumbusheni bikhurujikum min manazilikum, munapotoka majumbani kwenu kwenda ila musallakum, kwenda mahala pa kuswali, khurujakum minal ajdathi ila rabbikum, siku mtakapokuwa hutoka makaburini mwendao kwa Mola wenu. Sisi tumekuwa msikitini, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uko kila mahali, lakini hapa ndio karibu zaidi kukutana na yeye. Kwa hivyo tumekuja hapa kukutana na yeye, kama ambao kwamba siku ya Kiyama tutatoka makaburini kwenda kukutana na yeye. Baada ya hapo, wadhkuru, kumbukani, mukipiga safu pale kuswali, Allahu akbar, mmefunga swala, udhkuru, Biuqufikum fi musallakum, munaposimama katika mswala wenu, uqufakum baina yaday rabbikum, kisimamo kile cha kusimama siku ya kiyama mbele ya Mola wako, angoja hisabu. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ana yake, hataki kusikia ya mwingine. Yauma yafirru almar'u wa ummihi wa sahibatihi wa banihi, sio siku ya kukimbiana. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yauma zifuate zote kwenye Qur'ani, ziko tungu mzima. Hudhurisha taswira hiyo. Kisha atwambia mkimaliza kupiga salamu, mmesikiza khutba, matoka milangoni, wadhkuru birujuikum ila manazilikum, kumbukani munaporudi majumbani kwenu. Sasa mwenda kutembeleana, mwenda kupeana idi, rujuakum ila manazilikum fil janna. Vile vile leo mnapopigana makamama, mkimaliza kuswali mkapeana hongera, kama vile timu imeshinda mkapigana makamama, ndio siku tutakapokukutana inshallah katika janna, tutakuwa tuwapeana hongera. Hiyo taswira yataka tuihudhurishe leo. Je, tumetoka hapa kwenda peponi? Sasa hapa nisimame kabla sijamaliza khutba. Tukivuka huu mlango tutaendea mambo gani ambayo yatastahiki kutufanya sisi tuwe twendao wapi? Peponi. Kutembeleana, kuzuriana, kupeana tunu, haya ndio mambo ya peponi. Kufurahishana, kuwafurahisha vijana, zakula bila ya israfu. Hizi zote ni katika zitu ambazo ni zizuri, lakini tutahadhari kwenda kuingia katika mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aendelea atuambia, ibadallah, wasia wake wa mwisho, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna adna ma lisaimina wasaimat, zawadi ndogo watakao kupoa wenye kufunga wanaume na wanawake siku hii ya leo na kabla ya leo yana, an yunadiyahum malakun fi akhir yawm, kuna malaika hutumwa akapiga ukee siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ukee wake hunena yeye, abshiru ibadallah, takeni bishara njema, faqad ghufira lakum, mumesamehewa ma salafa min dhunubikum, madhambi yote yaliyopita yenu. Hapa nataka tusimame vizuri sana. Siku ya mwisho ya Ramadhani, shamaliza ibada, tumehatimisha juzu, tumehatimisha wenye kuswali tarawehe, wenye dua nini. Siku ya mwisho kuna malaika huzunguka akitangaza habari hizi, faqad ghufira lakum ma salafa min dhunubikum, sasa fandhuru, pigani hisabu uzuri, kaifa takununa fima tastanifun, mutaanza vipi upya siku hii ya leo. Buku leupe. Ukitoka hapa msikitini jiulize suala, siku ya kwanza yo unaenda kuandika nini kwenye buku langu? Siku ya kwanza msafi, tahara. Huu ndio wasia wa Imam Ali. Maneno mafupi, maneno mazito, maneno yana mafundisho, maneno yataka kila mmoja katika sisi aende aketi nayo, ayafikirie, ayafanyie kazi, ajiulize, na Ramadhani itakayokuja tutaipata? Tuna hakika tutaishi? Na hata tukiishi tutakuwa wazima na siha kwa kuyafanya haya tuliyoyafanya mara hii. Ndugu zangu, na wahusia na wanasihi nafsi yangu na nyinyi, tuanzeni ukurasa wetu mpya katika maisha yetu, katika mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili, mambo yanayoendelea ulimwenguni na hususa Falastini. Zamani si ya kitambo sana, ilikuwa ni shida watu kuyua yanayoendelea, na hata wakiyayua huyayua kiyuyu na kwa kadiri wanaotaka tuyayue. Lakini leo kwa fadhila ya hii mitandao imekuwa habari zaweza kuwa ziko wazi zaidi na kwa tafsili zaidi kwenu nyinyi, pengine hata kwa wale wenye kuzungumza. Kitu muhimu ni Tukua mafundisho. Waweza kuziona habari zikakupita mbele ya macho yako. Mafundisho ambayo tunataka tuyatukue, kitu cha kwanza tuunganishe. Tulikuwa katika enzi za Trump alihukumu Amerika, na katika kipindi chake alijaribu sana kuhakikisha kwamba ataleta uwiano baina ya Waarabu na Waislamu na nani na Mayahudi, na mpaka akafika Quds akaitangaza ndio capital ya nini, ya Israeli, na baadhi ya nchi za Kiarabu zikaenda zikasaini mikataba katika meza ya amani na nini. Yanayoendelea leo ground kwa raia yathibitisha kwamba yale waloketi watawala wao mezani wakazungumza ni mambo yako tofauti kabisa na hali halisi iliyoko ground. Sawa kwa upande wa maadui Mazayuni na sawa kwa upande wa nani, wa Falastina wenyewe walivyosimama na wanavyojitolea na wanavyopoteza ruhu zao. Hii ni risala, ni message kwa Trump na mfano wa Trump na wote walotaka kuifanya shabi ya Kiarabu na ya Kiislamu, shuub, mimi nazungumza mataifa, sizungumzi watawala, kwamba watakuwa ni watu wanyonge wa kwenda kuitukua Falastini kuwapekea kwa mkono. Hii nimekanushika. Kabla ya kuangalia alopigwa zaidi ni nani, alouawa zaidi ni nani, hili ni somo tunataka tulione. La maanisha nini kwetu somo hili? La maanisha watawala waweza kuwa na option zao na maamuzi yao, na watu wa kawaida waweza kuwa na maamuzi yao. Hata mwanachuoni mmoja wa Libnani maarufu amekufa si kitambo, Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin, alikuwa raisul Majlis al-Islami Shii, mkuu wa baraza. Ana maneno maarufu asema, lilhukami dharuratuhum walishuubu khiyaratuhum. Lilhukami dharuratuhum walishuubi khiyaratuhum. Watawala wana dharura zao, sababu wao wajua hufinywa wapi, wakapitisha wapi, wakatishwa wapi. Wanao tuangalie kwa mrengo hunu, kama mfano wa yuzi watu wetu namna walivyotiwa mkataeni katika kupitisha nini BBI. Wana dharura, atafunguliwa haya, atafunguliwa pale. Kwa hivyo tuwape udhuru, lilhukami dharuratuhum, watawala wana dharura zao, lakini dharura za watawala si dharura za nani? Za raia. Walishuubi khiyaratu. Na sisi tuna option zetu, na Wafalastini waifundisha ulimwengu darsa hii. Mahmud Abbas, sijui mtawala fulani kaketeni mezani, lakini sisi tuna hesabu zetu. Pili, katika somo tunalolipata twaipata ile atabia ambayo sisi kwetu si mpya, tumefundishwa na Qur'ani, na Qur'ani maneno yake hayaanguki, ni maneno ya Allah. Atabia alyahudia as-sahyunia alwahshia, yale maumbile ya Kiyahudi, ya Kizayuni, ya kinyama, wanavoua vijana, wanavoua wanawake. Simandi ya wenye kunena la yatrukuna hajaran wala madaran, hawabakishi jiwe wala basharan wala mwanadamu. Hawa ndio watu ambao hata ukaketi nao mezani hakuna suluhisho. Tabia yao wameua mitumi. Mwenyezi Mungu amwambia la tufsidunna fil ardhi marratain, nyinyi mutakuwa ndio chanzo cha ufisadi katika hii ardhi na mutafisidi mara mbili. Hawa wamesifiwa kila sifa katika Qur'an, si masala ya unsuria wala si kila Yahudi ni muovu, lakini tabia iko hivi, na walianza nyuma sana. Ndugu zangu wapendwa, somo la tatu la mwisho, sitaki kuzungumza maneno mingi, tutazungumza wakati mwingine tukipata fursa. Waislamu, imewarudisha kama nilivyozungumza katika khutba ya Juma, kuna adui wa kihakika ambaye atishia ndugu zetu, atishia kila kitu chetu. Kwa muda fulani alisitwa nyuma ya pazia, tukapewa maadui wasoeleweka sisi kwa sisi. Niyazungumza kwa urefu hapa katika khutba ya Juma ya Quds.
Tumepewa adui wa kimadhahebu, tumepewa adui wa kiutaifa, Uturki, Uirani, Uarabu, nationalism. Hawa wote walikuwa ni maadui, ni pazia za kustiri, kutufinika na kutupokonya mwelekeo wa adui wa kihakika. Ana al-awan, umefika wakati Waislamu waamke na waangalie adui yao ni upi. Ni mzayuni na ni idara ya Amerika. Sawa awe ni Trump, sawa awe ni Obama, sawa awe ni nani, ni Biden, sawa awe ni Republican, sawa awe sijui ni nani, hawa wote ni al-kufru millatun wahida. Haya ndio masomo ambayo nataka kuyatoa kwa haraka haraka katika masala yanayoendelea. Na katika munasaba kama huu, kila mmoja katika sisi, kwa jamaa na kwa nini, tuwaombee Mungu ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awape ushindi, na Mwenyezi Mungu awalinde, na Mwenyezi Mungu awape subra, kwa sababu mapambano ni subra. In kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Na wamethibitisha mambo mingi, siwezi kuyanena hapa. Teknoloji ya hali ya juu, juzi Hamas imeiangusha ile wanaoita Al-Qubba Al-Hadidia. Teknoloji hali ya juu sana ya kuilinda Tel Aviv kusishuke kombora, na yameshuka, pamoja na kwamba zombo za habari zafinika hapa na pale. Haya, insha Allah Mwenyezi Mungu atawapa nasr. Mwisho, nukta ya tatu ni masala ya mwezi. Kawaida yangu kama mnavyonijua, sipendi kuingia katika mizozo hii. Kwa kadri ya kutoa nasaha, vipi tutafanya? Ndugu zangu, kwa maoni yangu, masala ya mwezi na ikhtilafu za mwezi yalikuweko, yatakuweko na yataendelea kuweko mpaka sijui lini atakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye fikra yoyote kwamba kuna siku sijui kuweza kuundwa umoya, tuondoshe ikhtilafu hizi, aishi katika ndoto. Reality tuishi kuikubali hii situation. Na vipi tutajipanga ikitokea isiwe itatuletea balaa hizi. Na si masala ya mwezi tu, ni vile tu yapampiwa haya. Wa ila leo zakatul fitr. Kuna jamaa juzi amecomment katika mitandao, amenitekesha kweli. Kuna jamaa amenukuu rai katika madhhabi ya Kisuni, kuna wengine unena kilo 2, kuna wengine unena ni kilo 3. Yeye akanena mbona haya hayatetwi? Watu wa kilo 3 wakaanza kupigana zita na watu wa kilo 2. Kuna mwingine akamjibu, haya baba, masala ya kutoa. Si tumeelewana vizuri sana? Kwa hivyo si masala ya mwezi, masala tunakhtalifiana kama Waislamu na ndani ya madhhabi mamoya ni mingi sana tukihesabu, lakini utakuta tutakuya kuamshwa hapa kwengine tunyamae. Kwa nini? Kwa nini tukubali kutiwa hizi fitna? Na mumeona leo si masala ya kimadhahabi, si masala ya mwezi wa kitaifa, si masala ya mwezi wa nini. Hata watu wenye mrengo mmoja leo wamefanya nini? Wamekhtalifiana. Kuna mambo mingi sana katika haya mambo. Mimi nasaha yangu hususan kwa mashehe, wakae bila siku za mizozo, wawaelimishe Waislamu bila ya ushabiki, bila ya kuangalia kwanza wewe uko mrengo gani, nini kinachozungumzwa kuhusu mwezi, kuna rai ngapi? Je, yafaa kufuata sayansi kabla ya mwezi wa kitaifa manini ama haifai? Na je, sayansi tuifuate vipi? Twaweza kuifuata sayansi kuthibitisha mwezi? Kuna mjadala. Twaweza kuifuata sayansi kukanusha mwezi? Ya pia ni masala kando. Kuna baadhi ya shekhe nimewasikia wamemix vitu hizi viwili. Mfano, wataka kuhakikisha kuna mtu kwenye nyumba fulani, rafiki yako uko nyumbani kwake sehemu fulani ama hako, mara utakwenda mwenyewe umuone uko ndani, umethibitisha ama hukuthibitisha? Uko. Mara atakuya mtu unayemwamini akwambie fulani uko ndani ya nyumba, umethibitisha ama hukuthibitisha? Mara utatuma drone Itakwenda na satellite itakupigia picha ikuoneshe uketizie sitting room hunwa chai, umethibitisha ama hukuthibitisha. Kwa hivyo mara utauona mwenyewe mwezi, mara utaetewa habari na mashahidi, mara sayansi itakwambia. Sijui umenielewa vizuri sana. Haya, sayansi sasa kwa upande mwingine, mara amekuya mtu unayemwamini amekwambia zaidi uko nyumbani kwake uketizie. Kipindi kile kile amu imekuya drone ya kuonesha picha ya Zaidi uko Mkowe, hako nyumbani kwake. Sasa hapa utafuata ushahidi wa ule mtu ama utafuata drone? Drone haikuthibitishi mwezi umeonekana, drone ya kwambia hako. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo kuna wakati hata kama hatukubali sayansi kuthibitisha mwezi, twaweza kuitumia sayansi kukanusha mwezi. Na atakuwa yule alokuya kunambia si lazima awe mrongo, aweza amemuona mtu hufanana naye. Kwani wewe huwezi kupita mahala ukanena fulani mmemuona, ukisikilia mbio ukapishana naye ukamwambia ah, mmekuona sasa yao mkunguni, kaambia alikuwa si mimi. Ah, hufanana sana na wewe. Hayatokei mambo haya. Sasa si lazima tunene tukiukataa watu wamekuwa ushahidi, sijui shekhe fulani shekhe fulani, kwamba sisi twawatuhumu. Yaweza kuwa wamepitikiwa, wamekiona kitu ufanana na nini, na hususa ikiwa mbao wawili watatu, angalau ile umeona mui mzima, watu wote unena fulani ukizie mkunguni. Haya ni masala. Kuna masala sasa ya mwezi wa telescope na mwezi wa kuona kwa macho. Sasa tutoke kwenye sayansi, imekhtalifiana, yako kila mahala. Mimi nikiwaambia tu katika madhhabi yetu kuna watu wametoa idi yana wa mrengo wa Khamenei, sababu Khamenei anathibitisha kwamba waweza kuthibitisha mwezi kwa telescope, si lazima kuona kwa ito. Kwa hivyo Iran imetoa idi yani. Iraki na kwingineko kina Said Sistani na Said Khomeini wanena la budda min arru'ya bil ainil mujarrada, lazima uone kwa ito kavu, usiengeze nini chombo. Umetoa idi na hakuna zita, hakuna chochote, kuwazowezesha watu kuzikubali hizi ikhtilafu. Kwa hivyo kufanywe namna, maoni yangu kama yatasikizwa, watu waelimishwe, kisha tu wewe angalia lipi limekutua baina yako wewe na Mola wako. Na pili, nataka kutoa nasaha, usisahau madhahabi yako. Usiwe utaketi kwenye madhahabi siku zote, isipokuwa siku ya mwandamo wa mwezi wewe madhahabi yako huwa mengine. Hiki ni kitu muhimu sana. Sharti uyue, mathalan wewe ni Shafi'i, Shafi'i akwambiaje? Wewe ni Hanbali, Hanbali akwambi. Watu waelimishe, watu hawajui kamwe mambo haya. Kwa hivyo kila mtu ajue madhahabi yake, hababaishwi. Yamekuya ni hivi ni hivi, tutoweni. Wametoa yana, wametoa yeo, minal aidina minal faizina sinina baada sinin. Kurushiana, kutupiana, kutiana chuki siku ya mwanzo. Yani sisi buku letu tukilianda kile tukimaliza Ramadhani hulianda kwa nini? Kwa chuki. Ndio ile huwa mikao ala tuli ila Ramadhani na akhar, mpaka Ramadhani nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza na Mwenyezi Mungu atatuondoshea balaa hizi, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa wa ja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana alhadithi wa ablagha maw'izati almuttaqina kitabullahi al-aziz alhakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.